Ataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitengela kwa siku 10 ili kuwapa maafisa wa polisi muda wa kukamilisha uchunguzi. Mwanamke huyo, samahani, kwa jina Olivia Naserian amefikishwa kizimbani hii leo katika mahakama ya Kajiado ambapo polisi walitaka muda zaidi wa kukamilisha uchunguzi kuhusu mauaji ya kinyama yaliyonakiliwa kwenye kamera na kusambazwa mtandaoni. David Alex na taarifa hiyo kwa kina.
Mwanamke mmoja anayedaiwa kumuua mwanawe wa miaka 2 kumkatakata na kisha kula baadhi ya sehemu za ndani ya mwili wake ataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitengela kwa siku 10 ili kupisha maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi. Mwanamke huyo anayetambulika kama Olivia Naserian alifikishwa katika mahakama ya Kajiado ambapo polisi waliitisha muda zaidi kukamilisha uchunguzi kabla ya kumrejesha mahakama kushtakiwa kwa kesi ya mauaji.
There are some samples we have to take them to government chemist, Your Honor. We still have to record several statements from the witnesses. The suspect also has to be taken for mental assessment. So, Your Honor, those are actually the main issues that we are still pursuing before we decide the way forward, how we, if we can charge the suspect, Your Honor.
I will allow them 10 days to hold you at Kitengela Police Station. We will have a mention on the 8th of May before the duty court so that you get directions on how to proceed.
Katika video ambayo ilirekodiwa na majirani ilionyesha Naserian akimdunga kwa kisu msichana mdogo mara kadhaa huku akiimba wimbo wa watoto wakati majirani walipokuwa wakijaribu kuvunja mlango wa nyumba. Mwili wa marehemu ulichukuliwa na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi miili hospitali ya Kitengela kusubiri upasuaji, huku tukio hilo likitokea siku chache baada ya mfanyikazi wa kike katika mkahawa eneo la Kitengela kuuawa kwa kisu na mwenzake wa kiume. David Alex, Runinga ya Look Up.